Wa kibinafsi ulipodidimia, zaidi ya vyuo 30 vya umma vimepata changamoto za kifedha. Hivyo Chuo Kikuu cha Moi kimezindua ukulima wa tufaha kama mojawapo ya njia za kujiokoa kutokana na vikwazo vya kifedha wanazopitia ili kufadhili mipango na shughuli zao, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Caroline Kimwele.
Chuo Kikuu cha Moi ni mojawapo ya vyuo vikuu vilivyoathiriwa kifedha baada ya mpango wa ufadhili wa kibinafsi kudidimia nchini mwaka 2015. Ili kujinasua kutokana na changamoto hizi, chuo hiki kimebuni njia ya ukulima wa tufaa ambayo kulingana na mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Profesa Humphrey Kimani, mapato ya kilimo cha tufaa ni mojawapo ya suluhu tosha.
We welcome Kenyans to our farm because our target is to grow about 1,000 acres, and 1 acre is supposed to give us about 79 million in 4 years' time on maturity. 79 billion, 79 billion, 79, yeah, 79 million, 1 acre, 79 million. If you multiply by 1,000 acres, 79 million, that should give you about 80 billion in 4 years' time. It might sound like we are out of this world, but we have done our due diligence.
Mipango hiyo ya kibinafsi ilichangia asilimia 50 ya bajeti za vyuo vikuu, na baada ya kudidimia kwake, mapato ya vyuo yakapungua pia.
Moi University Council. With me here are the members
Janga la korona pia limetajwa kuwa changamoto iliyosababisha kupungua kwa mapato ya vyuo, japo ufadhili kutoka kwa mapato mengine yalipungua pia.
Moi University Council.
Chuo Kikuu cha Moi kinanuia kufanya ukulima wa tufaa aina ya Wambugu kwa shamba la ekari 1,000 na mapato ya kila ekari yamekadiriwa kuwa shilingi milioni 79 baada ya miaka 4 ya ukuaji, ambayo ni shilingi bilioni 80 kwa ujumla. Hata hivyo, Nabukwesi alionya kuwa hatakubali kuongezwa kwa ada ya masomo katika vyuo vikuu bila maongezi na washikadau katika sekta ya elimu.
We are also looking at the best ways to mobilize resources from willing partners, friends, and alumni of the university.
Mintarafu hayo, vyuo vikuu vimesisitizwa kufuata mkondo wa Chuo Kikuu cha Moi kwa kuzindua miradi itakayowasaidia katika kuendesha shughuli zao za kawaida.
Moi University Council. With me here are the members.
Caroline Kimwele,